Ladies and gentlemen, popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, niweze kuwapasha mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Tuweze kuulizana maswali ambayo nimeweza kuyaona yakiibuliwa kwenye mitandao ya kijamii. Mnamo tarehe 26 Novemba, siku ya Jumanne, mwaka 2024, Rais William Ruto alikuwa eneo la Kisumu kwenye kongamano la African Sub-Sovereign Government Network Summit. Alikuwa kama chief guest, alienda kufungua ule mkutano. Alipoweza kumaliza ule mkutano, akapitia Kondele, akazungumza na wananchi. Na kusema ukweli, tuliweza kuonyeshana kanda hapa, Rais Ruto alikuwa ameweza kutumana pesa mapema, vijana wakawekwa pamoja, akina mama wakawekwa pamoja ili kuweza kumlaki pale. Wananchi wengi hawakukuwa serious na ile event yake. Kitu ambacho walikuwa serious nacho ni hela ambazo alikuwa ametumana waweze kupewa. Lakini ladies and gentlemen, kuna kitu kimoja ambacho kimeweza kuniguza nikaona tuweze kuzungumza. Nikurudishe nyuma kidogo. Mnamo mwaka 2018, baada ya Uhuru Kenyatta kuungana naye kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kupitia kwa handshake, Mlima Kenya iliweza kumkataa Uhuru Kenyatta. Hii ni baada ya William Ruto kuwalisha mambo mengi sana. Baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kukataliwa upande wa Mlima Kenya kwa kuweza kumleta Raila Odinga, Uhuru Kenyatta akapata makazi mapya upande wa Kisumu. Uhuru alikuwa anakataliwa upande wa Mlima Kenya, lakini kutoka hapo akienda upande wa Nyanza analakiwa kama mfalme. Unaelewa ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha? Ni handshake. Miaka michache baadaye, baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kukataliwa na wanamlima Kenya kwa sababu ya viongozi wa Azimio, William Ruto ameweza kujipata on the same situation ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2022. Mahala ambapo wale ambao waliweza kumuunga mkono akapata kura nyingi sana, karibu asilimia 47 katika uchaguzi uliopita. Mlima Kenya sasa hivi wameweza kumkataa William Ruto kwa sababu ya mambo mawili. At least Uhuru Kenyatta aliweza kukataliwa kwa jambo moja. Uhuru aliweza kukataliwa upande wa Mlima Kenya kwa sababu ya handshake. Lakini William Ruto ameweza kukataliwa na serikali yake ya Kenya Kwanza kwa sababu ya handshake, betrayal pamoja na kutofanya kazi. Ukiweza kuangalia vizuri, ukitaka kujua kwamba William Ruto ameweza kukataliwa, Embu aliweza kupigiwa kelele. Murang'a County, hotuba yake pamoja na naibu rais Kithure Kindiki, hotuba zao ziliweza kukataliwa, ishara kwamba the Mount Kenya people hawamtaki Rais Ruto. Tumeweza kuzungumza wawili na wawili watatu upande wa WhatsApp, Wananiambia because of betrayal, because of unfulfilled campaign promises, wameweza kuamua kumaliza biashara na Rais William Ruto. So baada ya Rais Ruto kuweza kukataliwa upande wa Mlima Kenya, na yeye ameweza kupata makazi mapya upande wa Kisumu. So viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ndio wameweza kuleta haya mambo. Kuna kiongozi mwenye anaitwa Ngunjiri Wambugu aliyekuwa mbunge wa Nyeri Town amekuja kwenye mitandao ya kijamii na kuandika hivi jinsi ambavyo naona hapo. When Mount Kenya rebelled against Uhuru Kenyatta, he visited Kisumu to show that Kenya was bigger than Mount Kenya. As expected, he received a resounding welcome due to Raila handshake. Mount Kenya hawakutambua the rebellion escalated. So huu ujumbe umeweza kukuja kipindi ambacho William Ruto aliweza kwenda Kisumu akalakiwa na watu ambao walikuwa wamepewa pesa. Ngunjiri ameweza kusema hivi, William Ruto baada ya kukosana Mlima Kenya ameweza kupata makazi mapya upande wa Kisumu Kondele, mahala ambapo waliweza kumkaribisha baada ya kupewa pesa. So meaning Mr. Ngunjiri Wambugu anawaambia Wakenya hivi, William Ruto ameweza kuamua kuacha kura nyingi sana kutoka upande wa Mlima Kenya badala ya kuweza kufanya jinsi ambavyo wana Mlima Kenya wanataka ili waweze kumpigia kura angalau katika uchaguzi ujao. Ruto ameweza kuamua kuenda Kisumu, kuenda kuwapembeleza waweze kumpigia kura katika uchaguzi ujao. So just imagine the Mount Kenya people wako na kura milioni 7. Rais Ruto ameweza kwenda Kisumu mahala ambapo wako na 1.5 million votes kuunda urafiki. Sijakataa eti kwamba Rais Ruto asiunde urafiki, hapana. Urafiki nao unahitajika, but as things are, it seems that President Ruto ameweza kuamua kwamba kwa sababu Mlima Kenya umeweza kumkataa, amehamia upande wa Kisumu County. Do you think Kisumu County will tolerate President Ruto's lies? Sote tunajua kwamba Rais Ruto kitu ambacho kimeweza kufanya amekosana na Wakenya wengi hapa nchini. Number one, it is because of unfulfilled campaign promises. Ahadi ni nyingi ambazo aliweza kuwapea wananchi hajaweza kutimiza, ama Kisumu County wameweza kutimiziwa. Number two, it is because of corruption. Ufisadi umeweza kujaa katika serikali ya Kenya Kwanza, ndio imeweza kufanya upande wa Mlima Kenya umeweza kumkataa. Sijui upande wa Kisumu wameweza kuona kama corruption imeweza kuisha. Another issue, it is because of tribalism. Hivyo vyote vimeweza kufanya Mlima Kenya umemkataa William Ruto. Kitu ambacho nimeweza kuuliza ama watu wameweza kuuliza kwenye mitandao ya kijamii ni hivi. Wameweza kuona Kisumu County Gladys Wanga aliweza kumwambia Rais Ruto kwamba they are going to vote for him come 2027. Swali ambalo tunauliza ni hivi, Gladys Wanga yeye anasema kwamba chama cha ODM wataenda kuhakikisha kwamba wamempigia kampeni William Ruto ameshinda uchaguzi wa mwaka 2027 baada ya Mlima Kenya kuweza kumkataa William Ruto kwa sababu ya uongo. Je, katika ngome za ODM wao wameweza kuona maendeleo? Vijana wameweza kupewa ajira? Ushuru wao wameweza kupunguziwa? Ama ODM kwa sababu waliweza kupewa nyadhifa 5 kwenye serikali, wao wameona kwamba kila kitu ambacho Rais Ruto aliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni wameweza kutimiza? Ya, kuna wale ambao wataniuliza kwani ODM waliweza kupewa nafasi 5? Yes. John Mbadi, Opiyo Wandayi, tuko na Wycliffe Oparanya, tuko na nani yule? Hassan Ali Joho na Beatrice Askul waliweza kupewa nafasi 5. Ni vizuri sometimes mahala ambapo rais ameweza kukosea, hata chama cha ODM kiweze kumwambia ukweli kwamba rais, uliweza kuambia wananchi utamaliza ufisadi, ufisadi hujaweza kuisha. Uliweza kuambia wananchi kwamba ajira itapatikana, hatujaweza kuona ajira. Uliweza kuambia wananchi kwamba hautaweza kuongeza ushuru, ushuru bado unazidi kuongezwa jamani. Uliweza kuambia wananchi kwamba mambo mengi ya wananchi kuteswa, wananchi kuuawa, wananchi kutekwa nyara hayataweza kuwepo katika serikali yako. Mambo hayo bado hujaweza kuyatimiza. Lakini sasa ODM wao wanamdanganya William Ruto kumwambia kwamba wewe unasongesha taifa mbele, kipindi ambacho wananchi wameweza kukataa. Ladies and gentlemen, what is your take kuhusiana na huu ujumbe ambao Ngunjiri Wambugu ameweza kusema kwamba President Ruto asije akajidanganya eti kwamba ameweza kupata eneo la Nyanza katika uchaguzi ambao utakuja eti kwamba watamuunga mkono. Kwa sababu Gladys Wanga aliweza kusema kwamba Gladys Wanga amesema Ruto will make it in 2027 without the 47% he got from Mt Kenya. So essential. Hii 47% ya Mount Kenya wapange wapatie mtu mwingine raundi hii ama vipi? Sijui wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi? Unaona neno lipi ama unaona wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Kisumu watampigia William Ruto kura kwa wingi ama wanamdanganya tu jinsi ambavyo wameweza kumkaribisha upande wa Kondele? But the Mount Kenya as we speak, it seems that wao wameweza kujiondoa ndani ya serikali. Hawataki kusikia mambo ya William Ruto. Wao wanasema kwamba William Ruto ni msaliti, William Ruto ni mkora, William Ruto ni muongo, William Ruto hajaweza kutimiza chochote ambacho kinaweza kikamsaidia mwananchi wa kawaida. Wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi?